Na kama ambavyo tunafahamu, vita ya kugombania nafasi ya pili kati ya matajiri wa Chamazi dhidi ya Simba Sports Club bado ni kubwa na bado inaendelea, wakati Azam FC ikiwepo kule Isamuhyo ambaye anaendelea kucheza na JKT Tanzania. Simba atacheza hapa majira ya saa 1 kamili za usiku dhidi ya Geita Gold Mine. Tunazungumza na mashabiki wa Simba ambapo wanatuambia maandalizi yao, lakini wanaonaje timu yao na vipi wana imani bado ya kusalia katika nafasi ya pili. Mambo vipi mwana Lunyasi?
Mwana Msimbazi.
Uko vizuri?
Tuko vizuri. Simba ni yetu, tukifungwa, tukishinda Simba ni yetu.
Imebakia muda mchache sana kabla ya mechi kuanza, lakini tukiangalia hali ya uwanja ndo kama tunavyoiona, mashabiki wajitokeza. Pengine nini tatizo?
Tatizo lipo na umbali kidogo unachangia. Afu ukiangalia hali halisi ya mfukoni nao unajua sasa hivi mambo ni magumu sana. Kwa hiyo kiusemea ukweli kwa mechi imewekwa ni mbali sana. Chamazi ni mbali ila sio muda mwingi.
Wewe umetokea wapi mpaka kufika Chamazi?
Nimetokea Tandale.
Mbali.
Kidogo ndo unyama mwingi yani.
Sasa ukishakuwa mshabiki wa kweli si lazima popote uwepo na timu yako. Mbona mikoani tunaona watu wanajitokeza, Chamazi imekuwaje?
Yani kwanza ukishakuwa mwana Simba ni lazima uonekane kama mwana Simba. Simba akienda popote, akicheza na timu yoyote nenda. Muwe mnafungwa kila siku, mnashinda, Simba ni yetu. Tusiichukie. Hiki ni kipindi cha mapito, tutakuja kukaa sawa. Endapo kama kweli na bosi mwenyewe kashaona kwamba sisi sio watu wa kugombania nafasi ya pili. Hatujazoea kivyo.
Lakini mna imani kwamba nafasi ya pili ni ya kwenu bado?
Mkubwa ni mkubwa tu dadangu. Mkubwa ni mkubwa tu, si nafasi ya pili iko pale pale. Na kimataifa tunaenda kucheza klabu bingwa.
Hatujakata tamaa.
Hatujakata tamaa, hatuwezi kucheza shirikisho hata siku moja.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.